Mtazamaji wa J5 TV online, tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha wanyama wafugwao majumbani na kundi la tatu la wanyama walinzi, ambapo kwa leo tunamzungumzia mbwa. Na kumbuka katika kipindi kilichopita tulisema mbwa ni mnyama pekee ambaye ana shirika la kimataifa linalomlinda linaitwa FCI, ambalo lipo makao makuu Ubelgiji, Ulaya. Na tumesema pia katika kipindi kilichopita kwamba mpaka mwaka jana kuna aina 360 zilizoratibiwa na kuhakikiwa na shirika hili ambalo jukumu lake tulisema ni kuratibu na kuhusika na aina mbalimbali za mbwa. Kwa hiyo katika hizo breed au aina 360 tuna aina hii inaitwa Boerboel. Kwa kifupi, historia ya neno Boerboel. Bua kwanza ni mbwa ambaye asili yake ni Afrika Kusini kwa Nelson Mandela. Ni aina ambayo imepatikana kwa kuchanganya mbegu walizokuja nazo wakoloni wa Afrika Kusini, makaburu kutoka Uholanzi. Walikuja na aina ya mbwa wa huko Uholanzi ambao walikuja kuchanganywa, kupandishwa na mbwa waliokutwa, mbwa wenyeji waliokutwa huko Afrika Kusini. Na mwisho wa siku katika mwendelezo wa aina hii akapatikana mbwa huyu tuliye naye leo, Boerboel. Na huyu mbwa Boerboel anakuja kwa rangi tofauti tofauti. Kwa mfano rangi hii tulionayo, huyu ni jike kwa jina anaitwa Tasha na ana miezi 8, bado tunamuita ni papi, kwamba bado hajakuwa, bado ni papi. Kwa maana nyingine bado ni mbwa mtoto. Na aina hii au rangi hii tunaita brindo. Brindo au mabaka mabaka. Na wanakuja kwa rangi nyingine fawn. Fawn ni ile rangi ya simba, ndio inaitwa fawn. Wanakuja pia kwa rangi nyeusi, ingawa rangi nyeusi bado katika shirika na vyama mbalimbali vya mbwa bado ni mada ambayo haijafikiwa mwafaka kwamba akubalike au asikubalike. Kwa hiyo zipo rangi mbalimbali, ingawa nyeupe hamna. Akija nyeupe sio Boerboel. Kwa ipo fawn, ipo brindo, ipo rangi maziwa ambayo sio brindo, lakini ni kama brindo, lakini inaelekea kuwa nyeupe nyeupe kidogo, ambayo tunasema rangi ya maziwa. Na sifa za Boerboel kama tulivyosema, sifa za kiujumla za mbwa wote, Boerboel ni mbwa anayejiamini kama unavyomuona kwa mwili wake, na bado ni mdogo sana huyu, alafu ni jike. Kwa mtazamaji unaweza kupata picha ya aina hii ya mbwa kwamba dume linakuwa size gani. Hapa nasema ni mdogo, miezi 8 inaelekea 9, 9 kasoro, na ni jike. Kwa hiyo dume anakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni mbwa anayejiamini. Ni mbwa anayejiamini sana na ni mmiliki, wanasema dominant. Ni mbwa ambaye anamiliki. Akiwa mahali, kwa mfano kama hapa ni miliki yake, anamiliki. Kwa akijaribu kuingia kwenye himaya yake mbwa mwingine yeyote yule, unaweza kupata picha kama ni mbwa au mbwa wetu mbwa koko, atakuwa katika hali gani. Kwa ni mbwa anayejiamini, ni mbwa mwenye uwezo mkubwa kimwili, ana nguvu, wanena mpaka kilo 90 uzito wake. Na hapa huyu hapa ana karibia kilo 40. Kwa mara ya mwisho nimempima ni karibia kilo 40. Sasa hivi ana mwezi sijampima uzito wake, lakini ni mbwa ambaye anajiamini, ni mbwa ambaye ni dominant, anapokuwa mahali akubali kuonewa. Pia ni mbwa ambaye ana asili ya protection. Ni mbwa mlinzi, ni mbwa ambaye analinda mahali. Akiwa mahali ni sifa ya mbwa wote, lakini tunapozungumzia sifa maalum za breed au za aina, ni kwamba hiyo sifa inaonekana zaidi katika sifa zote, hiyo inaonekana zaidi, maana hawa mbwa wote ndio watambulisha. Hizi breed zote ndizo watambulisha. Kila breed kama tutakavyoona, ina sifa yake maalum. Kati ya sifa zote pamoja na sifa za kiujumla za mbwa wote, kuna sifa maalum ya breed maalum. Kwa hiyo Boerboel ni mbwa kwanza ambaye alitengenezwa au breed yake ilitengenezwa kwa lengo la kuwinda, la uwindaji pamoja na kuchunga farms au mashamba ya makaburu huko Afrika Kusini, ambapo walikuwa wanakutana na wanyama mwitu, wanyama mbalimbali. Maana kumbuka makaburu walipofika Afrika Kusini walikuwa ni si kama wakoloni hasa, lakini walikuwa ni wakulima. Asilimia kubwa walikuwa na farms, walikuwa na mashamba yao makubwa ambayo yalikuwa yanaingiliwa na makabila ya huko Afrika Kusini, wenyeji, watoto na watu wazima wanaenda kuwaibia vitu, mazao, pamoja na wanyama wakali ambao walikuwa wanaingia kwenye mashamba na kuharibu vitu kama ngedere na aina mbalimbali ya wanyama. Kwa hiyo huyu Boerboel akatengenezwa. Ninaposema kutengenezwa, nina maana unachukua mbegu ya mbwa fulani, unachukua aina ya mbwa fulani, unampandisha na mbwa fulani ili kupata kitu unachokikusudia kukipata. Ndio maana anasema kutengeneza. Kwa hiyo ametengenezwa ili kupata umbo tulilonalo leo, domo kubwa, kifua kikubwa, mwili mkubwa na ana muscles. Yani ana mwili uliojengeka vizuri. Na hapo bado kimazoezi hajaiva vizuri. Kama umeona mtazamaji, tumepiga tizi kidogo hapo akuzunguka na nini, lakini ni mbwa ambaye anahitaji mazoezi sana ili kujenga mwili wake, na anakuwa ni mbwa ambaye anakuwa anajiamini sana, maana hakuna kinachomtisha, si mbwa muoga kiasili. Kwa hiyo Boerboel tunamtambulisha kama mbwa ambaye anafaa. Ukimfuga uhai wake ni miaka 12, anaweza kaenda mpaka miaka 15, lakini miaka 12 tayari ameshakuwa kikongwe. Kama ni kwa binadamu anaitwa tayari ni kikongwe. Ndo utakutana na magonjwa nyemelezi mbalimbali yanayoendana na umri. Kwa hiyo life expectancy au lifespan yake ni miaka 12, ingawa wapo wanaenda mpaka miaka 20, lakini average kuanzia miaka 12 tegemea kumpoteza kutokana na umri. Kwa mbwa mwaka mmoja ni sawa na miaka 7 au 5 ya mwanadamu. Yaani mwanadamu wa miaka 2 ni sawa na mbwa wa miaka 14. Mbwa wa mwaka mmoja ni sawa na mwanadamu wa miaka 7. Kwa hiyo huyu Boerboel uzao wake au watoto wa mbwa anaitwa puppy. Kwa mtazamaji, tuzoee taratibu misamiati inayoendana na ufugaji huu au na aina hii. Tutakapozungumzia sungura na mbwa wengine tutajifunza mengine, lakini leo tunajifunza kuhusu mbwa. Mbwa na mambo yake, mbwa na vitu vyake, mbwa na vocabulary zake, mbwa na misamiati yake inayomhusu. Kwa hiyo mtoto wa mbwa tukumbuke anaitwa puppy. Kwa hiyo huyu Boerboel akizaa watoto wakiwa wengi sana wanaenda mpaka 15 maximum, 14, 12. Lakini mara nyingi anapozaa watoto zaidi ya 10 kuna asilimia kubwa kwamba hawawezi kukua wote, wanaweza wakafa wawili watatu, hata kama umekuwa umekea kiasi gani, kwa sababu tu ya idadi ikiwa kubwa sana mwenyewe anashindwa kuwahendo, sababu anakuwa wengi na chuchu hazitoshi, haziwatoshi watoto wote. Kwa hiyo huyu ni mbwa mzuri. Temperament wanasema, yani kitabia, kihulka na mudi yake, ni mbwa ambaye tunaweza tukamdescribe au tukamwelezea kuwa ni mbwa ambaye yuko social, ni mbwa ambaye anachangamana vizuri na watu, ni mbwa ambaye kwenye familia anakubaliana vizuri na wanafamilia, na ni mbwa ambaye anavumilia kuchezewa na watoto. Ninaposema kuchezewa na watoto, nina maana kwamba mtoto anapokuwa anapokuwa nyumbani, kama wote tuna watoto, utagundua kwamba mtoto ye hajui kama kuna hatari. Kwa mtoto anaweza akamsogelea, akamgusa, akamweka mkono wake mdomoni kama hivyo, na asimfanye chochote, maana mbwa ana akili kama hivyo unavyoona, hang'ati, lakini ndo namna yake ya kuonyesha upendo, tenderness, kwamba ana hang'ati lakini anakugusagusa. Kwa hiyo ni mbwa ambaye yuko social. Kwa Watu ambao ndo wameanza kufuga, tunashauri sana kuwa na muda wa kuuliza, kuhoji ili kujua ni aina gani ya mbwa atakufaa kwa ajili ya matumizi unayoyahitaji. Kwa hiyo Boerboel tunamuelezea kwa kifupi leo katika kipindi hiki kuwa ni mbwa ambaye asili yake ni Afrika Kusini. Chakula chake ni chakula cha kawaida. Kama ilivyo kwa mbwa wote, lishe ya mbwa ni idara maalum ambayo tuna mtaalamu wetu wa chakula ambaye katika vipindi vinavyofuata, fuatilia mtazamaji wa J5, utapata kujifunza mengi kuhusu lishe ya hawa wanyama tunawafuga, tunawaita mbwa. Lakini kwa kifupi tu dodoso kwamba wana chakula chao maalum. Kwa wenzetu huko Ulaya kuna viwanda kabisa ambavyo vinajikita katika kutengeneza lishe au chakula cha mbwa. Lakini katika maisha yetu ya Kiswahili, katika maisha yetu ya kawaida, wanakula chenga za mchele pamoja na dagaa. Ingawa dagaa ni watahadharishe tu watazamaji wa J5, dagaa huwa wanasababisha allergy. Kuna mbwa wengine hawastahimili kula dagaa. Kati ya hao mbwa kuna Rottweiler na German Shepherd. Wakila dagaa kwa muda mrefu inawasababisha allergy ambayo utaiona katika ngozi yake, utaona kama mapunye mapunye, baadaye vidonda, alafu unaingia gharama ya kumtafuta dokta kuja kumchoma sindano ambayo haitakugharimu si chini ya 20,000 likitokea tatizo kama hili, kuja kumdunda sindano tu 20,000 zinakuhusu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo makini. Tutaelezea zaidi katika kipindi kinachofuata kuhusu lishe au chakula cha mbwa, lakini kwa kifupi na kiujumla kwamba wengi tumezoea kwamba mbwa analishwa makombo ya mezani, mabaki na miba na takataka zote zinazobaki kwenye chakula cha wanadamu. Anapomaliza kule yale mabaki yote matakataka ndio unamletea mbwa. Tusiwatreat namna hiyo. Mbwa ana chakula chake, lazima muandalie chakula chake, na chakula chake kiujumla kwa maisha yetu ya kawaida, tafuta chenga za mchele zinauzwa 1500 mpaka 2000 kilo, unachanganya na dagaa kama mbwa wako si Rottweiler. Dagaa ni wazuri sababu wana protein, lakini si wazuri sana kwa sababu wengine mbwa wana react na wanatengeneza wanapata allergy wakila kwa muda mrefu dagaa. Kwa unaweza ukachanganya chenga za mchele na mafuta ya mawese na nyama na viazi mviringo, viazi vya chips, unavikatakata bila kuvimenya, pamoja na mafuta hayo ya mawese na majani kidogo kama cabbage au mchicha unavichanganya. Lakini kiundani zaidi tutapata mtaalamu wa chakula cha mbwa ambaye atatuelezea zaidi. Hapa tunapata dodoso tu mtazamaji J5, ili upate idea kuhusu hawa wenzetu hawa wanakula nini. Kwa hawa kwangu hapa nawachanganyia. Kuna wakati nawapa biskuti. Biskuti ni aina ya biskuti ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya mbwa ambao unawapa kadri ya vipimo vilivyoandikwa kwenye hiyo mifuko ya hizo biskuti. Wanakula nyama, lakini ni muhimu pia angalau kila baada ya siku mbili wale mifupa ya nyama inawasaidia katika mfumo wao wa meno na kupata calcium zaidi wanapokuwa wanatafuna mifupa na kuvunja mifupa muda wote, ni afya kwao. Kwa hiyo ukifuga hakikisha unapata nafasi ya kuwatafutia mifupa wanatafuna. Boerboel ni mbwa mzuri, Boerboel ni mbwa mzito, Boerboel ni mbwa anayejiamini, Boerboel ni mbwa anayezaa vizuri. Na by the way, tumezungumzia tu ulinzi, lakini nyuma ya ulinzi kuna kipato pia. Ndio maana nakushauri mtazamaji wa J5 TV usifuge tu ili mradi kufuga, fuga kwa tija. Fuga kwa ajili ya kulinda na fuga kwa ajili ya kujipatia kipato. Hawa mbwa ukiwazalisha bila kuchanganya aina wanakuwa na thamani. Nina maana gani? Kwamba Boerboel ukitaka kuzalisha, tafuta Boerboel dume umpandishe, Alafu utapata mbegu za Boerboel, utapata vitoto puppies wa Boerboel 100%. Hao ndo wanauzika. Lakini ukimchanganya huyu hapa na uzuri wake wote, ukamchanganya na mbwa koko, unapata mbwa koko. Huyo mbwa koko ukimuuza kwa bei nyingi sana ni 10,000. Na yenyewe kwa kumbembeleza sana mteja amnunue kwa 10,000. Hasa hasa utaishia kugawa tu. Kumbe unaweza ukafuga hawa mbwa na wakakuingizia kipato kizuri tu. Kwa tufuge kwa tija, tufuge kwa akili. Aina hii ya mbwa inawafaa watu wote. Uwe na familia, uwe single, inakufaa. Kuna aina hapo tutaona katika vipindi vinavyokuja havikufai mtazamaji J5, kama wewe ndo unaanza maisha alafu na mtoto mdogo wa ambaye anabebwa bado ananyonya, sitokushauri kwa sababu tutakazoziona. Fuatilia sana vipindi vyetu ili upate elimu zaidi kuhusu hawa viumbe wazuri sana, waaminifu, lakini pia hatari.